Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameeleza mipango hiyo ya serikali wakati akifanya majumuisho ya ziara yake ya siku 7 mkoani Mwanza katika ikulu ndogo ya Mwanza eneo la Capri Point, mkutano ambao umehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ngazi ya wilaya na mkoa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa madhehebu ya dini pamoja na wazee maarufu wa jiji la Mwanza.
Huduma ya kubeba abiria ilikuwa imesimama, tumeifufua. Ya sasa ni mara mbili kwa wiki, lakini shabaha yetu nataka iwe mara 7 kwa wiki, iwe kila siku iwepo huduma hiyo. Tuna kazi kubwa tunayofanya sasa hivi ya kuiboresha, kuimarisha reli yetu. Kwanza hii iliyopo kwa maeneo mengi, kuongeza uzito wa reli zenyewe, maana uzito ndio uwezo wa urefu wa treni na wingi wa mizigo. Lakini mpango wetu mkubwa kabisa tunaendelea nayo sasa ni kujenga reli ya kisasa standard gauge yenye upana mkubwa itakayoweza kuchukua treni ndefu zaidi, inabeba mabehewa mengi, uzito mkubwa, treni zitakazokuwa na spidi kubwa.
Kuhusu usafiri wa majini ndani ya Ziwa Victoria, Rais Dr. Jakaya Kikwete amesema amesikia kilio cha wananchi wa wilaya ya Ukerewe kuhusu meli yao ya MV Butiama kusimamisha huduma za usafiri kati ya kisiwa cha Ukerewe na Mwanza kutokana na meli hiyo kuwa mbovu, na kuahidi kushughulikia tatizo la meli hiyo ili kurejesha usafiri wa uhakika kwa wakazi wa wilaya ya Ukerewe, ikiwa ni pamoja na kununua meli kubwa mbili ili kufidia meli ya MV Bukoba iliyozama Mei 21 mwaka 1996.
Ilipokuwa Ukerewe kumekuwa na malalamiko ya meli ya MV Butiama au Butiama Tiama haitoe huduma siku hizi, kwa usafiri umekuwa wa mashaka. Tutaishughulikia. Tuliahidi kujenga meli mpya, taratibu zake zinakwenda vizuri. Sio tu kama mambo yakikaa sawa sawa kama hivi yanavyokwenda, tutapata sio moja tu, lakini tutapata meli kubwa mbili badala ya MV Bukoba ili tuweze kuimarisha usafiri katika ziwa.
Aidha, Rais Kikwete amelitolea ufafanuzi suala wilaya ya Nyamagana kujipa hadhi ya jiji la Mwanza na kuibagua wilaya ya Ilemela, jambo ambalo amesema si sahihi, kwani bila Ilemela wilaya ya Nyamagana haikidhi vigezo vya kuitwa jiji, badala yake inaweza kuendelea kuwa manispaa, mkanganyiko ambao umedumu kwa muda mrefu tangu halmashauri ya jiji la Mwanza ilipogawanywa na kuwa wilaya mbili za kiserikali.
Sio kwamba sasa jiji la Mwanza ni Nyamagana tu. Ukishafanya jiji la Mwanza Nyamagana, Nyamagana inabaki kuwa manispaa, haina sifa ya kuwa jiji. Sasa vigezo vyake haijafikia peke yake. Maana kama peke yake ingefikia, basi na Ilemela nayo ingekuwa jiji. Katika wilaya hizi mbili ipi na watu wengi? Nyinyi Nyamagana mmebeba jina la jiji la Mwanza. Lakini sio kwamba sasa mipaka ya jiji la Mwanza imebadilika, imebaki ile ya Nyamagana peke yake. Mkishabadili hivyo tu, Nyamagana inakuwa haiwezi kupata sifa ya kuwa jiji. Kwa mmebeba jina, lakini jiji la Mwanza mipaka yake ni wilaya ya Nyamagana na wilaya ya Ilemela, kwa pamoja ndilo jiji la Mwanza.